Mwaka mpya na mambo mapya, sio? Huenda hii ikawa ndo kauli mbiu pia kwa mke wa Alikiba, Amina. Anafahamika kwa kuwa mtu ambaye hapost sana picha zake katika mitandao ya kijamii, na hata tu kuweka post za kawaida amekuwa akiweka kwa machale sana, kwa nadra sana. Kwa mfano, picha yake ya mwisho ambayo aliweka katika Instagram ni picha aliyoweka Oktoba 25. Tangia hapo hajawahi kupost picha yake katika peji yake ya Instagram. Lakini posti ya mwisho pia ambayo ameiweka ilikuwa ni ya kumpongeza mume wake Alikiba katika sherehe yake ya kuzaliwa, siku yake ya kuzaliwa. Aliweka tu picha ya Ali akiwa amembeba mtoto wake Kian na kuandika happy birthday dadi yake. Sasa leo Amina ameweza kushare picha mbili mpya katika akaunti yake ya Instagram, na unajua kwamba hii ni sherehe kwa mashabiki wake wakiona ameweka picha mpya, kwa sababu wana miss sana, alafu ikizingatia kwamba hayupo Tanzania, yupo Mombasa baada ya kutokea mtafaruku kidogo kati yake na Alikiba. Lakini naona kama kuna dalili za usuluhishi unaweza ukatokea huko mbeleni, kwa sababu nikiona vile vile kwamba amekuwa kama hivyo alivyomwish katika birthday yake. So ameweka hizi picha na akaweka ujumbe akisema streams of opportunities and love flow for you, kwamba ni kama vijito vya fursa vitiririke kwako. I wish this for you and everyone, kwamba nakutakia hili kwako na kwa kila mmoja. Happy New Year, Happy New Year. Unaona, eh? Kwa hiyo kama ambavyo nimesema, hii ni habari njema kwa mashabiki wake ambao wanaompenda Alikiba, then wakampenda yeye kwa kuwa ni mke wake. Kwa hiyo wengi wana comment hapa, mashallah, wifi yetu mrembo bana, tunakuhitaji Tanzania, wifi umependeza, awe mzuri mpaka unakera, mama Kian. Comments nyingi za mashabiki, na ninachokiona hapa ni kwamba wengi kikweli wamemiss sana na wanatamani siku moja waione picha ya familia nzima, yani ya Amina, Kian pamoja na Ali wakiwa na furaha tele. Hicho ni kitu ambacho nadhani kitawafurahisha mashabiki wengi sana. Lakini sasa hivi tumekuwa tukiona tu picha yake labda kidogo akiwa na mwanae, na kama hivyo Alikiba akiwa na mwanae, lakini siku za hivi karibuni bado hatujaona picha ile. Unajua mtoto ameshakuwa sana sasa hivi, so kuona Ali amembeba mtoto wake na yupo na mkewe pia ni kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu kubwa. Haya, ndio hivyo, mmepewa salamu hizo za mwaka mpya na Amina aka Mama Kian. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.